Tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Mambo vipi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu sana, karibu karibie kwenye kipindi chako bora kabisa cha Sports Friday, Jumaa moja tu ya kimichezo. Mimi naitwa Hassan Saidi Ali wa Mafunzo Online TV. Nikusii, hebu nenda pale kwenye YouTube channel yetu ka subscribe, ka comment, kwa sababu mambo kibao ya kimichezo yanakujia hapa. Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo inamkutanisha Mnyama Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Leo nimedondoka hapa uwanja wa New Amaan Complex kwa ajili ya kufanya mahojiano na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Nikusihi tu kaa na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Bana, slogan ya hii tunabeba imekuwa maarufu sana hapa kisiwani Unguja, kwa sababu pia namuona pia shabiki mwingine wa Simba Sports Club hapa mbele imepigwa hii tunabeba. Bisista, mambo vipi?
Fresh.
Umetokea wapi mpaka kufika hapa uwanja wa New Amaan Complex?
Nimetokea Dar, nimekuja Amani Complex.
Asante sana. Na jina?
Naitwa Aisha Saidi, ni watu wa hamasa, tumekuja kuhamasisha Zanzibar kwa mechi yetu ya fainali ya kesho kutwa tarehe 25 siku ya Jumapili. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha timu yetu kiukweli, matokeo mazuri.
Bwana, hamasa imekuwa kubwa sana. Mapema tu watu tayari washafika hapa uwanja wa New Amaan Complex kwa ajili ya mechi ya siku ya Jumapili. Sasa mimi nataka tuzungumzie moja kwa moja mchezo wa fainali ya Jumapili kati ya Simba dhidi ya RS Berkane.
Ni mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu, lakini kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atufanyie wepesi tuweze kupata matokeo. Ila kiukweli mchezo ni mgumu kwa sababu sio wabaya, hatuwezi kubeza mechi kwa sababu mechi yoyote ile ambayo ipo kwetu ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa tunapambana na wachezaji pia tunawaomba pia nao Mwenyezi Mungu awajalie siku hiyo waamke vizuri, kwa sababu najua mchezaji siku akiamka yuko vizuri, basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataweza kufanya vizuri pia.
Maneno yamekuwa mengi kwamba goli mbili zilizopigwa kule ni nyingi kwa Simba hapa. Wewe hili swala unalizungumziaje?
Goli ni nyingi, hatuwezi kubeza goli, kusema goli mbili kusema kwetu ni ndogo, ni nyingi, lakini kwa mchezo wa mpira lolote linaweza likatokea, kwa sababu mechi kule kwao tupiga mbili. Kwa hiyo tuna uwezo kwa Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukazipata hata goli tatu, goli nne, lakini yote haya hatuwezi kuyabeza kusema eti kwa sababu goli mbili. Kwa sisi hapa mchezo wetu utakuwa rahisi, sio kweli. Mchezo utakuwa ni mgumu.
Asante sana. Kwa pamoja mimi na wewe naomba tupige hii slogan ambayo wewe hapa mbele imeandikwa hii.
Hii tunabeba.
Bana, anakwambia hii tunabeba. Siku ya Jumapili mashabiki wa Simba wamejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kombe linabaki hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Asante sana. The next one nimekutana pia na shabiki mwingine wa Simba Sports Club, na hapa naona kuna kitu kimeandikwa hapa. Hebu nisome.
Hii hapa inaitwa hii tunabeba.
Bwana, slogan moja maarufu kabisa kwamba hii tunabeba, na si kitu kingine isipokuwa ni
Ni kombe. Yaani tumetokea Dar es Salaam mpaka kufika hapa.
ndio.
Kilichotuleta hapa visiwani Zanzibar ni kombe tu, kurudi nao wapi? Dar es Salaam.
Bwana, umetoka Dar es Salaam mitaa wapi?
Mimi nimetoka Gongo la Mboto kule kwa maarufu wananiita striker refu kuliko goli.
Bwana, striker mrefu kuliko goli ametokea Gongo la Mboto mpaka Unguja kwa ajili ya kushuhudia fainali hii ambapo Simba atakutana na RS Berkane. Bwana, mimi nataka ujitambulishe sasa jina lako kabisa la kuzaliwa kama na la utani hilo ambalo shanitajia striker, lakini la kuzaliwa tuanze.
La kuzaliwa naitwa Ramadhani Selemani almaarufu striker refu kuliko goli Desi Mkwala. Ndio mimi ya.
Dese Mukwala.
Yeah.
Asante sana. Hebu tuzungumzie sasa moja kwa moja mchezo fainali ya Jumapili.
Finali ya Jumapili kwetu sisi wana Simba tunachohitaji zaidi ni matokeo, hamna kitu kingine. Na hiki wachezaji wanakitambua. Tulienda kambini, tumeungana na wachezaji hotelini, tumwambia sisi furaha yetu ni kombe, kwa sababu huko mtaani maneno yamekuwa mengi, tunachekwa, tunadhaikiwa.
Ni furaha yetu ni kombe tu, hamna kitu kingine. Sisi wana Simba tuliotokea da kuja hapa Zanzibar, tunachokihitaji ni kurudi na kombe tu, ili wale ambao walikuwa wanatukejei watuone wao tuko tofauti na wao, kwa sababu wao walienda na mabati na sisi tukirudi na mabati fedhea kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachohitaji kurudi na kombe, hatuna kitu kingine zaidi ya kombe tu la Afrika, kwa sababu hata rais wetu wa heshima Mohamed Dewji ndoto yake ni kuchukua kombe la Kafu. Akichukua kombe la Kafu, na imani moja ya ndoto yake tayari kashatimiza. Yeah.
Okay bwana, naomba tu nipigie mara ya mwisho kabisa. Hapa hii slogan ambayo umeweka hapa ya unyama sana. Hebu chape tena.
Hii tunabeba.
Bwana, nakwambia hii tunabeba. Na kama ilivyo ada nilivyokuambia, leo tunapiga ma interview na mashabiki wa Simba Sports Club. Brother, mambo vipi?
Safi tu.
Naomba ujitambulishe jina na pia kwa upande wa mtaa hapo ulipotokea.
Kwa jina naitwa Abdalla Saidi Mvimba, ni afisa habari wa tawi la Kundo wa Terminal kutoka Dar es Salaam. Tumekuja leo kuanza hamasa yetu ya mashabiki wa Simba kuhusu fainali na ambayo tushaifanya leo kwenye uwanja wa Maisara.
Bwana, kutoka Dar es Salaam mpaka kisiwani Unguja, sehemu ambapo fainali hiyo itapigwa. Msemaji huyu hapa kutoka tawi moja maarufu kabisa la Simba Sports Club amedondoka kwa ajili ya mechi hiyo. Mechi kama mechi unaizungumziaje siku ya Jumapili?
Mechi kama mechi, si hatuna cha kupoteza, kikubwa tumekuja kuifuata ndoo yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, kwa sababu Simba ishafanya kila kitu na malengo yetu ni kuchukua ndoo, ndio hicho kilichobakia tu, ndio hicho ambacho tumekifuata hapa Zanzibar.
Maneno mengi yaliibuka hapa kati kwamba kutolewa gemu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa pale kama ilikuwa ni fix fulani hivi kuletwa uwanja wa New Amaan Complex. Wewe hili swala kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Kiufupi kweli maneno yalikuwa mengi, lakini ukiangalia viongozi wetu kule wametuonyesha njia, wamepambana mpaka mwisho na majibu wametoka, uwanja ni hapa Amani. Kwa sisi watu wa mpira hatuchagui uwanja, kwa sababu ukiwa na malengo yako kokote unaenda mradi utimize malengo yako, kwa sababu kwa uwanja huu wa Amani ni uwanja ambao umetupeleka fainali, na watu hao ambao walikuwa wanapigaji uwanja lakini wamesahau ndio walikuwa wanapigaji ile goli moja la huu ambalo limepatikana kwenye uwanja huu wa Amani, lakini na goli lile lile ndio ambalo limetupeleka fainali. Sasa kila kitu ni kadari za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama akatupangia riziki yetu kuipata uwanja Amani sio Benjamin Mkapa, Allahu ya alam, kumwachia Mwenyezi Mungu tu.
Sports Friday.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.